Tukianza na gazeti la Mwananchi kubwa limeandika wabunge mtegoni, Rais Samia awatolea uvivu wanaoendelea minyukano bungeni, askofu amshauri kuwa makini na wanaomsifia kwa kujipendekeza. Na hapo Rais Samia Suluhu Hassan akionekana akiwa pia na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi na viongozi wa dini kwenye kongamano lililoandaliwa na viongozi wa dini kwa ajili ya kuliombea taifa na kumshukuru Mungu kwa maisha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli lililofanyika katika ukumbi wa Chimwaga kule Dodoma. Habari nyingine inasomeka wafahamu wasaidizi wa Rais Samia. Nyingine serikali ya waondoa wa machinga katikati ya mji Zanzibar, na kiwanda cha kuchakata muhogo kujengwa Chalinze. Aweso asimamisha kazi sita Moruwasa, kaya 178 Ngorongoro matatani, imo ya waziri.
Ikiwa ndiyo gazeti la Mwananchi likieleza hivyo katika ukurasa wake wa mbele, tupate kuangalia pia chapa nyingine ya leo inasema nini kubwa katika Mwananchi, wabunge mtegoni. Lakini katika Nipashe inaeleza viongozi wa dini wawajia juu wanasiasa wa nafiki, ikieleza hivyo zaidi. Pia inaendelea na kusema waahidi kuwafanyia maombi maalum, Samia aonya wabunge wanaomlinganisha na Magufuli katika kurasa za ndani. Lakini Nipashe pia inaandika waziri maji asimamisha watumishi na nani kurithi mikoba ya Dr. Bashiru CCM. Lakini kesi 61 unga zaripotiwa mkoa mmoja kwa miezi 24 na wanachama 6 ACT waachiwa huru, ikieleza hivyo. Pia kaya 10 zafikishwa kortini madai ya kutokuwa na vyoo, na waziri Mwambe aipa benki siri ya uwekezaji. Ndivyo gazeti la Nipashe linavyoandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele leo hii.
Tumeona habari ya viongozi wa dini hasa kuzungumzia wale wanasiasa ambao wamekuwa wakibadilika badilika. Manake kuna wengine wakati wa hayati Magufuli walikuwa na mtazamo fulani ambao pengine walikuwa wanamuunga mkono, lakini baada ya kufariki kama wanaonekana kama wamebadilika tena, wanakuwa sasa wanaenda na namna ambavyo rais wa sasa anaenda.
Hayati
Kwa hiyo wanakuwa wanaenda na ule kama wanaenda na upepo uliopo, yaani ukienda huko na wenyewe wanahamia huko. Sasa hao viongozi wa dini wamemshauri pia Rais Samia, wakamwambia bana, hawa watu uwe nao makini, kwa sababu sio kila ambaye anakusifia ana nia ya dhati ya ama anapenda kile kitu ambacho unakifanya. Mwingine anafanya tu hivyo ili apate kitu ambacho yeye anakitaka.
Na katika mengi basi tutaliangazia hilo pia katika Shajara bila shaka.
Naam, tuangalie sasa gazeti la Uhuru ambayo kubwa, Rais Samia awasha moto, awataka wabunge kuepuka mijadala isiyo na afya kwa taifa, awashauri waache kulinganisha utendaji wake na hayati Magufuli, awasi wajikite kujadili bajeti ya serikali mwaka 2021-2022. Msipokee fedha za wanaoomba suluhu ubakaji DC Chake Chake. Lakini Waziri Aweso awasimamisha kazi watumishi sita mamlaka ya maji. Babu Mbaroni akituhumiwa kumbaka mjukuu wake. Viongozi wa dini nchini wawakemea wanasiasa waovu wanaosaka vyeo ama wanaosaka tonge. Watumishi wa umma 90,000 wapandishwa madaraja serikalini. Mambo ya Mohamed Mchengerwa hayo imekuwa yakipamba moto kweli kweli. Haya, tuangalie sasa chapa nyingine.
Kutoka Uhuru tuangalie pia chapa nyingine leo ikiwa ni Majira kubwa inasema vijana 854 wa JKT watimuliwa. Ni kwa kuanzisha kuhusiana na masuala hayo mbalimbali ikieleza hapo, lakini Majira pia inaandika mke wa hayati Magufuli aendelea na matibabu. Rais Samia aendelea kusuka safu yake, ateua akisema hivyo, na waziri atumbua vigogo wa maji. Rais Samia awaonya wabunge, awataka kujadili budget, lakini wanaochafua rekodi ya Magufuli wazidi kushukiwa, ndivyo ambavyo Majira inaandika. Kubwa pia ni kuhusiana hapa, kubwa ikiwa ni kuhusiana vijana 854 wa JKT kutimuliwa.
Imeandika ni kwa kuanzisha mgomo, kuandamana kwenda kumwona Rais Samia, kushinikiza kuajiriwa jeshini, warejeshwe nyumbani. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Atoa onyo kali. Ndio miongoni pia mwa habari ambazo zimekuwa kubwa sana weekend iliyopita. Tuangalie sasa Habari Leo. Kubwa ni Samia akemea Uzandik, asema awamu ya sita ni mwendelezo wa awamu ya tano, awapasha wabunge, aunda kamati ya korona, aomba viongozi waombewe. Lakini waziri Aweso asimamisha kazi mabosi Morogoro na Wami. Rais Samia ataja mwelekeo wa uongozi wake. Vijana 854 wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT wafukuzwa. Ni wiki ya TAMISEMI na utumishi bungeni, moja ya mijadala ambayo inatarajiwa kupamba moto katika ukumbi wa mijadala kule bungeni. Hivi ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Habari Leo, wenyewe wanajiita gwiji la habari Tanzania. Na muda si mrefu sasa tunakwenda kwenye Penyenye mitandaoni.